Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mshambuliaji aua watu 49 kwenye misikiti miwili tofauti New Zealand. Familia za watu waliokufa katika ajali ya ndege ya Boeing 737 Max 8 bado wana matumaini ya kupata miili ya wapendwa wao. Natumaini umekuwa na siku tulivu. Fuatana nami kupata habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Jina langu ni Mary Mgawe. Na leo tunaanza na taarifa kuhusu polisi nchini New Zealand wanasema mtu mmoja anafunguliwa mashtaka kwa mauaji baada ya kufyatua risasi katika misikiti miwili leo na kuua watu 49 na kujeruhi wengine dazani. Picha zilizopigwa zinaonyesha mtuhumiwa akiwa na silaha ndani ya gari. Televisheni ya New Zealand TVNZ imemtambua mshambuliaji kuwa ni Brenton Tarrant kutoka Grafton, New South Wales, Australia. Hata hivyo, polisi hawakusema au kuthibitisha haraka jina la mtu aliyekamatwa.
So far, one person,
Hadi sasa mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 ameshtakiwa kwa mauaji na ni lazima afikishwe mahakamani kesho asubuhi. Watu wengine watatu walikamatwa. Tunaamini mmoja kati yao alikuwepo katika eneo na anaweza asiwe anaufahamu ama kujua chochote kuhusu tukio hili. Na watu wengine wawili waliokamatwa kwa kuwa na silaha kwenye mazingira ya kawaida. Tunafanya kazi kupata maelezo zaidi.
Kamishna wa polisi amesema hakuna shirika lolote la New Zealand au Australia lililo na taarifa kuhusu watu wanaoshikiliwa jela. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern amesema hawajawahi kushuhudia mashambulizi kama hayo.
Many of those who will have been directly affected by this shooting.
Watu wengi walioathiriwa katika shambulizi hii wanaweza kuwa wahamiaji nchini New Zealand. Wanaweza kuwa wakimbizi. Wamechagua kufanya New Zealand kwa makazi yao. Ni sawa na sisi. Mtu aliyochochea ghasia hizo dhidi yetu sio mwenzetu. Hawana nafasi New Zealand. Hakuna nafasi kwa vitendo kama hivyo vya ghasia na msimamo mkali.
Kufuatia shambulizi hilo, tahadhari ya kiwango cha ugaidi nchini humo kimeongezeka kutoka chini kufikia juu. Polisi wametoa wito kwa watu kukaa mbali na misikiti kwa sababu haijulikani kama kila mmoja aliyehusika na shambulizi hilo amekwisha kukamatwa. Na wanafunzi kutoka karibu mataifa 40 wanagomea masomo hii leo ili kulalamikia na kuhamasisha masuala kuhusiana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Vuguvugu hilo la kutetea usafi wa mazingira lilianza Ulaya na kuenea kote duniani tangu mwaka jana. Sasa ingawa ni kitendo kinachopongezwa na wengi, lakini wengine wanahoji ikiwa wanafunzi kweli wanabidi kugoma kwa ajili ya masuala ya kisiasa. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kuhusiana na mzozo huo.
Wanafunzi wa baadhi ya nchi za Ulaya kwa miezi kadhaa hivi sasa wamekuwa wakigoma kwenda shule kila Ijumaa au Jumatatu tangu mwezi Agosti mwaka jana, pale mwanafunzi kutoka Sweden Greta Thunberg aliyekuwa na umri wa miaka 15 kuacha kwenda darasani na badala yake kwenda kukaa mbele ya bunge la Sweden kuwataka wabunge kuchukua hatua za haraka kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na mara moja kuungwa mkono na vijana wenzake. Tangu siku hiyo, maelfu na maelfu ya wanafunzi wa Ujerumani, Sweden, Uingereza na hadi Australia wamefuata mfano wa Greta na kuacha masomo kumuunga mkono na kuanzisha vuguvugu la kutetea mazingira. Lakini Greta anasema yeye hakuanzisha vuguvugu hilo.
I don't think I have started a movement. I just think that I did an action in a time where more and more people are starting to become more aware of the situation we are in, and then kind of show people a method you can use to make your voice heard about this.
Sidhani kwamba nimeanzisha vuguvugu. Ninadhani kwamba nilichukua hatua tu wakati ambapo watu zaidi na zaidi wanaanza kufahamu hali tunaoishi hivi sasa, na pia kuwaonyesha watu mbinu unaweza kutumia sauti yako isikike.
Na kwa hakika ni vuguvugu linalopata nguvu linaloleta mafanikio, kwani mwezi uliopita Thunberg alipata ahadi kutoka Umoja wa Ulaya wa kuweza kutumia mabilioni ya dola kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwanafunzi huyo aliyegeuka kuwa mwanaharakati alipata umashuhuri kupitia mtandao wa kijamii akianzisha hashtag School Strike for Climate na Friday for Future, iliyomsababisha kualikwa kwanza kuzungumza kwenye mkutano wa viongozi wa jopo la uchumi duniani mjini Davos mwaka jana, akitoa ujumbe wazi kwa viongozi.
I want you to panic.
Ninataka muingie na taharuki. Ninataka muhisi hofu ninayohisi mie kila siku. Na halafu nataka muwe na hatua.
Wito wake unaungwa mkono sasa na vijana na wanafunzi pamoja na walimu katika kila pembe ya dunia. Jana wanafunzi wa Hong Kong na Japan walitangaza wanaunga mkono juhudi hizo, na hata kuna baadhi hivi sasa wanataka kwamba apewe tunzo ya Nobeli ya amani. Wanafunzi wa Ujerumani na Ufaransa wamekuwa wakiandamana katika njia za miji yao na kutaka hatua zichukuliwe.
Ikiwa serikali hazitafanya kitu chochote, dunia itakuwa mahala pabaya zaidi kuishi, kwa sababu kutakuwa na vimbunga vikali, ukame, mafuriko, vita vya kupigania rasilimali. Kwa hivyo hakutakuwa na utulivu duniani.
Vuguvugu hili hivi sasa limepata uungaji mkono wa rais wa Kamisheni ya Ulaya Jean-Claude Juncker, kansela wa Ujerumani Angela Merkel na wanasiasa wengine mashuhuri walovutiwa kuona sauti ya wanafunzi zinaleta mabadiliko. Wanasiasa wa kihafidhina hata hivyo hawajakubali bado kuna mabadiliko ya hali ya hewa, na waziri mkuu wa Australia Scott Morrison alieleza upinzani wake mwezi Novemba mwaka jana wakati wanafunzi wa nchi yake walipoanza kugoma.
Hatuungi mkono wazo la watoto kutokwenda shule ili kushiriki katika mambo yanayoweza kushughulikiwa nje ya shule.
Greta amewajibu kwa ujumbe wa Twitter akisema, kweli kukosa masomo si vizuri, lakini wanasiasa wamepoteza miaka 30 ya kutochukua hatua, na hiyo ni mbaya zaidi kuliko sisi kukosa masomo kwa saa kadhaa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Jeshi la Israel limefanya mashambulizi ya angani dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza mapema Ijumaa, masaa machache baada ya mashambulizi ya roketi kuvurumishwa kutoka upande wa Palestina. Takriban mashambulizi 30 yamefanywa yakilenga wapiganaji wa kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza. Afisa wa usalama katika ukanda wa Gaza ameliambia shirika la habari la AFP kwamba uharibifu mkubwa wa mali umeripotiwa kufuatia mashambulizi hayo. Bunge la Uingereza limepiga kura Alhamisi kuchelewesha hatua ya Uingereza kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya kwa muda wa miezi mitatu zaidi. Wabunge 412 kwa 202 wamepitisha hatua hiyo kuomba Umoja wa Ulaya kuongezea Uingereza muda kulingana na ibara ya 50 ya katiba ya Brexit. Hatua hiyo inaipa Uingereza muda zaidi kutoka tarehe ya mwisho ya Machi 29 hadi Juni 30 iwapo wabunge watapitisha makubaliano mengine kabla ya Jumatano wiki ijayo, na iwapo hawatafanikiwa, tarehe hiyo itasogeshwa mbele. Wanajeshi wanaoungwa mkono na Marekani wanaopigana na kundi la Islamic State nchini Syria wameingia katika maficho ya kundi hilo na kusababisha idadi kubwa ya wapiganaji kujisalimisha. Mapigano nje ya mji wa Baghouz kaskazini mashariki mwa Syria yamekuwa makali, mashambulizi angani ya roketi ya kisheheni angani, huku wapiganaji wa Islamic State wakiimarisha mashambulizi ya kujitoa muhanga dhidi ya wapiganaji wa Syrian Democratic Forces wanaosonga mbele. Wapiganaji wa Syrian Democratic Forces na wanajeshi wa Marekani wanasema juhudi za kuwaokoa raia zimepunguza mashambulizi dhidi ya Islamic State, lakini mafanikio yananakiliwa. Na mafanikio yanatarajiwa kutoka kwa mazungumzo ya kibiashara na kiuchumi kati ya China na Marekani, kulingana na Waziri Mkuu wa China Li Keqiang. Li ameambia waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao cha kila mwaka cha bunge la China kwamba China na Marekani zina maslahi yanayofanana yenye umuhimu mkubwa kuliko tofauti zilizopo. Ameongezea kusema kwamba ukuaji imara wa uhusiano kati ya China na Marekani ni jambo jema kwa dunia nzima na kueleza matumaini kwamba uhusiano huo utadumu licha ya changamoto zilizopo.
Naam, na baada basi ya taarifa hizo mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie taarifa nyingine ambapo hali ya haki za binadamu huko China imeendelea kuwa mbaya kwa miaka mingi, kwa mujibu wa ripoti ya kila mwaka ya haki za binadamu duniani kote iliyotolewa wiki hii na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Katika ripoti hiyo, mshirika wa Marekani Saudi Arabia pia ameshutumiwa kutokana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka jana nchini Uturuki. Venezuela pia imetajwa kwa rekodi yake mbaya ya haki za binadamu. Sunday Shomari anasomea ripoti ya mwandishi wa VOA Zlatica Hoke.
Katika ripoti ya kila mwaka ya haki za binadamu kwa mwaka wa 2018, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema ukiukwaji wa haki za binadamu kwa nchi ambazo tayari zina rekodi mbaya haujapungua. Waziri wa mambo ya nje alizungumzia China kwa unyanyasaji dhidi ya Waislamu walio wachache.
Today, more than 1 million Uyghurs.
Hivi leo zaidi ya watu milioni 1 wa Uighur, Kazakh na Waislamu wengine wako katika kambi za kupatiwa elimu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kupoteza dini na asili zao.
Venezuela imetajwa kwa mauaji ya watu ya kiholela, kubana uhuru wa kujieleza na vikwazo vya kushiriki katika siasa.
Human rights situation in Venezuela is terrible,
Hali ya haki za binadamu nchini Venezuela ni mbaya. Nafikiri imeelezwa vizuri katika ripoti hii, na ripoti hii ni ya mpaka mwisho wa mwaka jana, lakini hali imeendelea kuwa mbaya zaidi.
Huku ripoti ikiwa inashutumu serikali ya Saudi Arabia ikihusisha mauaji ya mwandishi Jamal Khashoggi, haielezi moja kwa moja kama mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ni mhusika mkuu. Afisa wa wizara ya mambo ya nje Michael Kozak anasema Marekani inatoa msukumo kwa Saudi Arabia kutafuta wahusika wa mauaji hayo.
but it's not a complete by any means.
Uchunguzi haujakamilika mpaka sasa, kwa hiyo bado tupo katikati ya swala hilo, na natumaini tutapata picha halisi ya nani aliyehusika.
Pompeo anasema Marekani inatoa ripoti ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na marafiki zake wa karibu, sawa tu na kama inavyofanya kwa nchi zingine bila kubagua.
Our aim is always to identify human rights challenges.
Lengo letu ni kufahamu changamoto za haki za binadamu na kutumia uwezo wa Marekani kufanya kila taifa liwe bora katika suala hili.
Kesi kubwa ya mwanasheria wa Iran wa haki za binadamu Nasrin Sotoudeh pia imeingizwa katika ripoti. Sotoudeh alikamatwa mwezi wa 6 mwaka jana na kufungwa miaka 38 jela na viboko 148.
The sentence is beyond barbaric.
Kifungo alichopewa ni kibaya sana. Kosa lake ni kutetea haki za wanawake wa Iran na kutokubali sheria ya kuvaa hijab ambayo ni lazima.
Lakini wakosoaji wanasema ripoti hiyo haijatilia mkazo unyanyasaji wanaofanyiwa wanawake na watoto. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Naam, tukitoka hapa Marekani basi tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watoto ambao familia zao zimekimbia mzozo nchini humo hivi sasa wanakabiliwa na mapambano mapya ya kujikimu kimaisha. Idara ya Umoja wa Mataifa ya kuhudumia watoto UNICEF inakadiria kuwa zaidi ya watoto robo milioni wana utapiamlo. Hadija Riami anasoma ripoti hii kutoka chumba chetu cha habari.
Susan na mtoto wake wa kike Rosette wamekimbia kutoka mkoa wa Kasai nchini Kongo na kutafuta hifadhi huko Kikwit.
Mtoto wangu anatupia mlo na sina fedha za kudumia kwa chakula.
Kama walivyo maelfu ya raia wengine ambao wamekimbia mzozo nchini DRC, Susan anapata tabu sana kupata chakula.
Alianza kula mchanga kwa sababu alikuwa na njaa sana. Hivi sasa tumbo lake limevimba. Siwezi kumpatia dawa mwanangu na sina njia ya kumtibu, sina chochote.
Rosette alifariki baada ya kuchukuliwa kwa video hii. Kuendelea na hali ya ukosefu wa usalama kumezilazimisha maelfu ya raia na familia zao kukimbilia msituni, lakini huko wanakabiliwa na uhaba wa chakula, ambapo wanalazimika tena kurejea nyumbani kutafuta huduma za kuwaokoa kimaisha.
Tumeondoka msituni kwa sababu ya njaa na matatizo. Tulipoona kijiji ambacho tunaweza kukaa kwa muda, niliambiwa kurudi hospitali ambako watoto wanapatiwa huduma za afya pamoja na chakula bure.
Huduma katika kliniki hii huenda zina maana ya kuleta tofauti kubwa kati ya maisha na kifo.
Walisikia kuhusu huduma ambazo zinatolewa katika hospitali hii. Mama huyu alifika haraka sana hapa na mtoto wake, na baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kiafya mtoto alibainika ana utapia mlo.
Mapigano ya Kasai yalikuwa moja ya mfululizo wa mashambulizi ya kutisha kufuatia rais wa zamani wa nchi hiyo kukataa kuondoka madarakani mwaka 2016. UNICEF na washirika wake wamewatibu kiasi cha watoto 200,000 waliokuwa na utapiamlo nchini DRC katika muda wa miaka miwili iliyopita, lakini makadirio yanaonyesha kuwa kuna watoto wengine 260,000 wenye shida nao wana utapiamlo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mshambuliaji aua watu 49 kwenye misikiti miwili tofauti New Zealand. Familia za watu waliokufa katika ajali ya ndege ya Boeing 737 Max 8 bado wana matumaini ya kupata miili ya wapendwa wao. Shukran kuendelea kutazama Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Tuangalie taarifa inayoeleza kuwa siku 6 tangu kutokea kwa ajali ya ndege ya shirika la Ethiopia, ndugu na jamaa bado wanaimani kuwa watapata miili ya wapendwa wao, japo hata ni sehemu moja tu ya mwili kwa ajili ya mazishi. Nchini Kenya, familia ya Abdullahi Ibrahim aliyefariki katika ajali hiyo inaendelea kuomboleza kifo cha mwana wao aliyekuwa akifanya kazi Saudi Arabia na alikuwa anakwenda nyumbani kwa likizo ya mwezi. Ubabi alikutana na familia hiyo na hapa tusikilize taarifa yake kutoka Nairobi.
Saa 10 ile flight inaingia wako ndo wakaitwa wote wenye wanangoja watu wao, wakaambia tuko na majina. Sasa ndo wakaanza kuconfirm 32 perished Kenyans, wakasomewa majina, but alikuwa amewekwa namba 32 Abdullahi Ibrahim Mohamed Mr na passport namba yake. Ndo fadhe akatupigia simu akatuambia inna lillahi wa inna lillahi rajiun, Abdullahi ako among the perished ones.
Taarifa kuwa Abdullahi Ibrahim alikuwa miongoni mwa abiria 157 waliofariki katika ajali ya ndege nchini Ethiopia bado ni kama ndoto mbaya kwa dadake Aisha Ibrahim ambaye amepoteza sio tu ndugu bali rafiki wa dhati aliyesimama naye kwa hali na mali, na kuwa kifo chake kimekuwa pigo kubwa.
Mimi na ndugu yangu tulikuwa tunapendana sana. Tulikuwa tunapendana sana na ndugu yangu alikuwa ananisupport sana. In case nikilemewa mahali, I call him ama ni WhatsApp, ananisupport sana kwa shida yoyote. Saa zingine hata nikilemewa fees ya watoto wangu ananisupport sana. Yaani amenipiga blow, nimeshtuka sana. Nimepoteza mtu mwingine wa maana sana kwa life.
Mwisho kuongea na kakake ilikuwa siku ya Jumamosi kabla ya mkasa.
Na marehemu mwisho ilikuwa ni last year. Ye huanga vacation after one year. Lakini mwisho kuzungumza na yeye niliongea na yeye Saturday usiku, tulikuwa tuna chat na yeye kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ya usiku. Ndio tulikuwa tuna chat na yeye. But aliniambia anaweza kuja, but aliniambia nisiambie parents juu anataka kusurprise.
Na habari kuwa huenda ikawa vigumu kupata miili ya watu wote waliokuwa katika ndege hiyo kutokana na jinsi ajali hiyo ilivyotokea imezidisha masikitiko. Na katika jamii kadhaa nchini Kenya hali imekuwa ni hiyo hiyo, ndugu na jamaa wakifanya sala na misa za kuombea watu waliopoteza maisha yao katika ndege ya nambari 302 ya shirika la ndege la Ethiopia. Mtaani Kibra, nyumbani kwa Abdullahi, katika msikiti wa Jidda ulioko kando na nyumbani kwa wazazi wake, Salat al-Ghaib ama sala ya kuombea maiti wakati hauna hakika kupata mwili wake kulingana na dini ya Kiislamu ilifanyika.
Huyu kijana wetu pamoja na kwamba haikupatikana mwili wake, hatuna uhakika nani atamswalia kule aliko. Kwa hivyo ili sisi tumalize ile right ya kumswalia, tumalize au tuanze rasmi tanzia, kwa sababu Uislamu inasema kwamba akifa mtu tangu siku ya mwanzo alipokufa huwa ni siku ya tanzia na inachukua siku 3. Kwa hivyo ili tuanze rasmi ile tanzia, ndio tumeamua kumswalia na kuanza kuhesabika kwamba huyu mtu wetu amefariki.
Familia nyingi sasa zimesalia tu na matumaini kuwa hata kipande cha kuzika tu itawaridhisha, huku wataalam bado wakiendelea kuchunguza kilichosababisha ajali hiyo ya ndege siku ya Jumapili na shughuli za kutambua miili. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nchini Tanzania kumeanzishwa kanisa maalumu kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa kusikia, ambapo ibada na huduma zingine za kiroho hutolewa kwa njia ya mawasiliano na kutumia alama, utaratibu unaoelezwa kuwasaidia kupata uelewa zaidi kwa kile kinachofanyika tofauti na makanisa ya kawaida. Miongoni mwao wameeleza hisia zao. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Ni moja ya wimbo wa kwaya ukiimbwa katika kanisa la Emmanuel maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa kusikia hapa jijini Dar es Salaam. Kanisa hili lilianzishwa mnamo miaka 2000 na mchungaji Daniel Daniel ambaye naye ana ulemavu wa kusikia, baada ya kupata mafunzo nchini Uganda na kubaini changamoto inayowapata watu wenye ulemavu wanapokuwa katika makanisa ambayo huendesha ibada na huduma zao kawaida.
Viziwi ni walemavu wa kusikia. Sasa wanaenda katika makanisa wanaosikia sauti hawasikii, mahubiri hawasikii, sawasawa wanapoteza muda.
Hapa ili kuwawezesha waumini kupata uelewa wa mafundisho na ibada zinazofanyika, mafunzo ya lugha ya alama za mawasiliano hufundishwa. Hii imeongeza ari ya waumini hawa kujifunza zaidi kuhusu Kristo.
Inawezekana wengine hawajui, lakini wengine wametoka mashuleni na mikoani na lugha tofauti tofauti. Anakuja hapa kujifunza kwa muda fulani ili waweze kuwa mzoefu kujifunza lugha ya alama, ili waweze kuendana, mfano Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, katika mazingira anayokaa, anayosali, anajifunza.
Hata hivyo, upo umuhimu wa jamii na mamlaka zinazohusika wa kusaidia kutatua changamoto za watu wenye ulemavu wa aina hii, hasa katika mawasiliano, kuanzia katika jamii na hata mifumo ya utoaji elimu, kwani bado inawatatiza kwa kiwango kikubwa katika safari yao ya kujifunza.
Nimekuja kanisa hili la Emmanuel nikaanza kujifunza alama, lakini matokeo yake kanisa la wanaosikia nilikuwa sielewi, kwa sababu mchungaji anaeleza Biblia, mimi nauliza mtu anayesikia, samahani, nisaidie, funua, anafunua. Somo gani naanza kusoma, basi nafunika. Wakati naswali kanisa la Roma na kopi hivyo hivyo, mchungaji anasema nini sielewi.
Ni kama hospitali wanapata huduma, lakini mawasiliano yao yanakuwa ni magumu kuelewana wanapokuwa wakizungumza na wahudumu, lakini anaweza kupewa matibabu ambayo pengine sio ya kweli, sio sahihi.
Hakika ulemavu si sababu ya kushindwa kumwabudu Mungu. Hawa ni waumini wa kanisa la watu wenye matatizo ya kusikia ambao wanaendelea na ibada yao hapa. Jamii nayo ina nafasi kubwa ya kuhakikisha ushiriki wa watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali unaongezeka, na hii ni kwa kuwajengea miundombinu rafiki ambayo itawasaidia kutekeleza yale ambayo yanahitajika kufanywa na kila mwanadamu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuongoza au kuwa katibu mkuu wa utawala katika Wizara ya Utalii. Ni hatua ambayo imezua hisia kali miongoni mwa Wakenya, hii ikiwa sio mara ya kwanza kwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua watu ambao wamestaafu na kuongoza tena katika afisi tofauti za serikali. Hii hapa ni baadhi ya maoni ya Wakenya.
Vijana wadogo wangechukua nafasi kama hiyo, na ndio maana sasa hivi tunasema tuko kwa digital, tumetoka kwa analog. Kwa hivyo vijana wapewe kazi, Boinnet aende nyumbani.
Hakuna shida, sababu hata vijana nimeona wamepewa kazi, hata wao wakipewa hakuna mabadiliko. Unakuta wanaiba mali ya umma nini nini bila shame.
Kuna vijana wengi wamequalify kufanya hiyo kazi, lakini bado tunaona imekuwa tu trend kwa serikali. Mtu ameretire from this office anapewa kazi kwa ofisi ingine.
Kidogo tunahisi kwamba idara ya vijana ndio imelala, kwa sababu vijana wa Kenya sijui ni siku gani watawahi ajiriwa, kwa sababu kama uliona juzi, tuliona mzee kama Moody Awori alikuwa the Kenyan Vice President akapewa kazi. Sisi vijana bado tuko hapa mtaani tunahangaika, tunasaka makazi, hakuna, vyeti tunavyo.
Ndio tumeona watu wakiwa waizi wakimulikwa pombe wale wana unified kukaza kulipa kodi ambao zinalipwa kila kitu namna hiyo. So he has done his job. Sasa akipewa huko hakuna shida.
Imekuwa ni baadhi ya maoni ya Wakenya wanaohisi kuwa watu waliostaafu hawafai kuongoza tena katika nyadhifa mbalimbali za serikali, na wapo ambao wanaona kuwa vijana kwa sasa hawana tajriba ya kuongoza. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kama kawaida, Ijumaa ni siku ya michezo. Idi Ligongo yupo hapa hapa studio tayari kukueleza habari mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa michezo. Kwako Idi.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Ni kwamba tunaanza na kile ambacho wengi sana walikuwa wakikisubiria, ni juu ya draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo imefanyika leo. Sasa timu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi itakabiliana na Juventus ya Italia ya Cristiano Ronaldo. Liverpool ya Uingereza itakabiliana na Porto ya Ureno, ambapo timu mbili za Uingereza za Tottenham na Manchester City zitamenyana kuwania nafasi ya kucheza nusu fainali ya ligi hiyo mwaka huu. Manchester United ya Uingereza ambayo ilivuka katika hatua hii kwa kushangaza dunia itakabiliana na timu ya Barcelona ya Uhispania. Wachambuzi wengi wa soka wanasema mwaka huu ni mwaka wa Uingereza kuhakikisha kwamba kombe hili linaelekea nchini Uingereza baada ya miaka kadhaa ya timu za Uhispania kutawala klabu bingwa barani Ulaya. Timu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kesho Jumamosi inatarajia kutupa karata yake ya mwisho kuwania kufuzu hatua za robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba itaikaribisha klabu ya AS Vita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchezo utakaopigwa katika dimba la Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku Simba ikihitaji ushindi ili kufuzu hatua ya robo fainali. Mashabiki wamejinadi vilivyo kuwa wataibuka na ushindi, kwani rekodi zao katika mechi zinazofanyika jijini humo zinawapa uhakika kabisa wa kushinda katika mchezo huo. Maafisa wa soka nchini Qatar wanakutana na uongozi wa FIFA mjini Miami leo hii, wakati shirikisho la soka la ulimwengu likijadili uwezekano wa kuongeza michuano ya mwaka wa 2022 pamoja na kuongeza mataifa mapya yatakayoandaa mashindano hayo. Baraza la utawala la FIFA litajadili tathmini itakayofanywa kuangalia uwezekano wa kuongeza timu 48 badala ya 32 zinazoshiriki michuano itakayofanyika Qatar mwaka 2022. Ripoti ya vyombo vya habari zinaeleza kwamba mataifa ya Oman na Kuwait yanafikiriwa kuwa na uwezekano wa kuandaa michuano hiyo ambapo timu zitaongezwa. Msemaji wa kamati ya Qatar ameeleza kwamba hawezi kueleza yale ambayo yamo. Kwako Mary Mgawe.
Naam, basi nikutakie weekend njema. Naitwa Mary Mgawe.